Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Inshallah tunaendelea na ayat za mwisho mwisho za Surat At-Tahrim kuanzia aya ya 10 ambayo tulianza jana kuelezea. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. Naam, aya 10 tumeshaeleza jana baadhi ya sehemu ya hii aya, tukasema kwamba daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapigia mfano waliokufuru, imraata Nuhin wa imraata Lut, mke wa Nuh na mke wa Lut. Kanata, hawa wanawake wawili walikuwa tahta abdaini, tahta manake chini ya waja wawili, bimaana walikuwa wake zao katika amri ya wake waume wawili hawa Nuh na Lut. Kanata tahta amlaini, tahta abdaini min ibadina, miongoni mwa waja wetu. Na kutumika tahta abdaini badala ya kusema tahta rasulaini, rasul hishma pia, walikuwa chini ya mitume wawili na walikuwa chini ya watumwa wangu wawili abdaini. Wanasema yenye sharaf zaidi na hishma zaidi abdaini kuliko rasulaini. Kuingia katika ubudia lillah ni jambo sharaf kubwa, kama ilivyokuja katika subhana alladhi asra biabdihi, alitakasika Allah ambaye aliyempeleka biabdihi lailan, sehemu ya usiku ndogo tu, masaa mawili matatu pengine, Allahu alam. Biabdihi lailan min almasjid haram ila almasjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Kwa hiyo ukiingia neno katika abd na ibad wa ibadu rahman, wa ibadu rahman, Mwenyezi Mungu anawapenda waja wake. Man aada li waliyan, na wakuwa aulia Allah min ibad wa ibadu rahman, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa kabisa na rehma za Allah, inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. Waja wake Mwenyezi Mungu sio kama wafanye maasi, wanafanya na wanafika hadi wanapotea, lakini lao wanagutuka, wanarudi mbio kwa tauba, kwa kuogopa. Mwenyezi Mungu kaita ibadi ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, wamezindikeza nafsi zao mpaka ingia katika maasi. La taqnatu, msikate tamaa. Alqunut min rahmatillah haram, alqunut min rahmatillah, kukata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameziharamisha jambo hili. Umefahamika? Kuna qunuta kwa te na kuna qunut kwa taa. Qunut kwa taa ni utiifu na ibada. Wakanat min alqanitin, katika watu ni aya ya mwisho kabisa katika miongoni mwa watiifu Bibi Maryam. Qunut kwa te, na hii tunasema qunut, Allahumma hadina fi man hadait, ni qunut dua na taa lillah na kuomba maghfira na rehma. Lakini ta qunut kukata tamaa na jambo, la taqnatu rahmatillah. Kwa hivyo hawa wake wawili walikuwa chini ya abdaini min ibadina, katika waja wetu salihaini, walikuwa wema.
Salah, kufika katika stage ya salihin, khalas, moja katika sifa za watu wa peponi, sirata alladhina an'amta alayhim, njia ile wanaopita uliowaneemesha ya Rabb, min annabiyina wasidiqina washuhadai wassalihin. Sifa nne hizi hawa watu wote peponi tu, mitume, nabiina, wasidiqina, wasema kweli, washuhada, mashahidi, wasalihina, watu wema. Na mtu anakusanya sifa zote, mtume na mujahid na nini, sadiq, msema kweli, na akawa mina salihin. Kwa hivyo lazima sifa hizi ziende sambamba. Ukitoa mitume na ukatoa katika shuhada, hajaingia katika jihadi wala, basi sifa hizi mbili zibakia, nabiyina wasidiqina, asitoke mina sidiqina wa mina salihin. Hizi sifa mbili kwa kana ukisifiwa kwa moja hiyo, maanake khalas ushapata sifa ya peponi. Min ibada salihin. Fakhanatahuma, tukasema wakawafanyia khiana, wakaenda wakawahuni au kuwakhini, bimaana nini? Fanya khiana, wakwenda kinyume na nini? Na taa ya mitume hawa ya waume zao, wanafanya mambo ya kufru, mambo ya kufru, bado walikuwa washirikina wenyewe hawajaamini. Na alafu siri za nyumbani wakiwa wakizitoa nje, na alafu wakasingizia uongo kama mke wa Nuhu, majnun, mwandazimu, sijui. Almuhim, hawa Mwenyezi Mungu katupatia katika neno moja tu, fakhanata huma, wakaonyesha khiana zao kwa waume zao. Je, waume zao wamewasaidia kitu uko peponi? La wallahi, falam yughniya anhuma min Allahi shay'a, hajasaidia kitu. Lam yughniya anhuma min Allahi shay'a, hajasaidia chochote. Waqila, pakasemwa, waqila, pakasemwa, udkhula, ingieni nyote wawili. Waqila udkhula an-nara ma'a dakhilin, ingieni motoni pamoja na wanaoingia. Hapa ukitizama pametumika neno nini? Waqila dkhula, pakasemwa. Na inapokuja kauli kama hii pakasemwa, mtu yoyote tu. Waqila dkhula an-nara ma'a dakhilin, ingieni, pakasemwa. Hii waqila kama kwamba mtu yoyote anasema kuambia. Hii ni aina ya tadhlil, kwa kudhalilishwa mbele ya haki kwa ajili ya kwenda motoni na ihana, kudhalilishwa awe waingie tu kama yoyote yule anaingia, si kama kwamba ni wake wa mitume. Wakila dkhula na maa dakhilin, pamoja na waingia motoni, yalla ingieni pamoja nao. Udhalilifu kuonesha kwamba msemaji yoyote tu wakila pakasemwa, lazima malaika wala watasemwa tu, yani hata ile kwamba sharafu ya kwamba msemaji pia wakila patasemwa, kana kullu qailin yaqulu udkhula an-nar. Kwa hivyo hapa hawastahiki ile heshima kwa wake za mitume, wakaambiwa ingieni pamoja na wengiao daraja ya motoni. Ukiwa kuwa ni wake wa mitume hakujawasaidia kitu. La tumayizuhum, hauwafanyi kwamba wao ni bora kuliko wengineo, bali wameingia motoni. Ikiwa aya hizi zinamalizia aya za kuambiwa kwa Mtume saa salam na vipi wakeze Bibi Safia radhiallahu anha, Ummul Muminina Safia na Ummul Muminina Aisha, ikawa wake wawili hawa wameshaambiwa tubini, in tatuba ila Allahi faqad saghat qulubukuma wa in tadhahara alayhi fa inna Allaha huwa maulahu Jibril ila akhir aya. Hizi wanaambiwa nasikilizeni wake za mitume hawa, nini mwisho wao? Masiruhuma ila nar, wakawa mwisho wao kwenda kwenye moto. Kwa hivyo sikilizeni nyie wa mibabil awwal, kwamba wasikilizeni kila muumini. Na hapa juu ndio kwa maana ikaja nini, ya ayuha nabii, kabla yake ya ayuha alladhina amanu, tubu na wake zenu muongoze vizuri kabla ya kuja kuwa anfusakum wa ahlikum nara, kwa sababu huko anakuja kuelezea habari nyingine sasa, na kupigeni mifano sasa ya watu wa kale. Wake wawili walikuwa chini ya mitume, Min ibadina salihaini tahta abdaini min ibadina salihaini. Na hii sharaf tumesema kwamba kuliko hata rasulaini, bal ibad abdaini ni sharaf kubwa zaidi. Naam, fakhanatahuma, wakafanya khiana, mwisho wao wamekuwa wameambiwa ingieni motoni, kula nara madakhilin. Walam yughni anhuma min Allahi shay'a, hawezi kusaidia kitu. Mwenyezi Mungu hasamehe. Kashindwa Nuhu kwa mkewe na kashindwa Nuhu kwa mwanawe alipomwambia njoo ingia katika chombo, mji unaangamizwa, akasema nitakaa saawi ila jabali yasimuni min alma, nitakaa kwenye jabali itanikinga na maji. Walyawma la asima alyawma min amrillah, hakuna asma, hakuna kukingwa leo na amri ya Mwenyezi Mungu kishaamua kishapitisha. Tayib, hapa tunakuja sasa aya hii tumeshamaliza, tuchukue aya ya pili pia. Wadharaba Allahu mathalan, na Mwenyezi Mungu amepiga mfano lilladhina amanu, miongoni mwa wale walioamini. Anapiga mfano hapo mwanamke huyu, mraata Firaun, mke wa Firaun, mraata Firaun, idh qalat, pale aliposema. Mwenyezi Mungu anatupa yale maneno baada ya kuamini na kutikiswa na Firaun na kuambiwa ataadhibishwa, na wakauliza mnasemaje kuhusu Bibi Asia binti Muzahim, jina lake Asia binti Muzahim, wakasema wakamsifu vizuri. Baadaye akaambia, lakini sasa huyu haniamini kama mimi Mungu, mnasemaje? Akasema muwe. Watu wake Firaun wanamwogopa Firaun, muwe. Khalas, akaangamizwa kila aina maangamizi, kila aina adhabu. Lakini huyu bibi kastahamili kusema kauli ya haki inda sultani jair wa sultani jauri, kaweza kusema haki, kasema amantu billah, fanya utakavyo, na wewe unajitia Mungu, Mungu wa uongo. Lakini akamadhibisha mpaka kumua na akasimama kidete. Lakini wakati anaona malaika wako mbele yake na kivuli kinakuja kinamkinga na jua kali aliyokuwa kwenye jua scorching heat ya kuunguza, lakini akastahimili yote haya. Alikuwa anaona raha, anaona pepo yake anaongoja. Hebu niambie, mtu unaona raha kama ile? Iko mtu kama huyu mwanamke anayesema, sikiza maneno, anasema nini hapa? Anasema daraba Allahu wa daraba Allahu mathala lilladhina amanu, na akapiga Mwenyezi Mungu mfano kwa wale walioamini, mraata Firaun, mke wa Firaun, idh qalat, pale aliposema, huko anaadhibishwa na huko anasema rabbi ibni li indaka, sio na jini kwanza, niokoe. Akasema rabbi, ewe Mola wangu, rabbi ibni li, nijengee mimi special, indaka, kwako wewe, kwako wewe nijengee nini kwako wewe? Sema hicho unachokitaka kwanza, nataka kwako, halafu ndio nataka baita, nyumba. Ikhtarat aljawar qabla dar, amechagua nini? Ujirani kabla nini? Kabla nyumba. Hajasema nijengee nini jengo au kasri, nijengee kwako wewe, nataka niwe karibu na wewe. Hebu niambie, ala ile adhabu angesema na jini kwanza niokoe na amali za Firaun, akasema la, nijengee kwako, kwa sababu ile raha anayoona anabashiriwa ile pepo, basi adhabu wala si chochote mbele ya hamu ya kuwa nataka pepo, mbele ya hamu ya kuwa nataka pepo na adhabu potelea mbali na adhabu, wala hajali. Subhanallah, tazama imani imefika stage gani? Qalat rabbi ibni li indaka, amechagua nini kwake? Wanasema Arabu, huyu Bibi Asia binti Muzahim anasema kachagua pahala kabla nyumba, maana ilivyo nini, ibni li baitan indak, njengee nyumba kwako, lakini la, nataka kwako wewe kwanza, usitafutie popote pengine kwako, katika jannati mawa, ikiwa firdausi al-a'la, lakini katika nini, muqarrabina wa min almuqarrabin, wasabiquna sabiquna ulaika almuqarrabun fi jannati an-na'im, ikiwa jannati naim, ikiwa firdaus al-a'la, ikiwa jannati al-ma'wa. Aqwal wa aqwal. Maanake wengine wanasema ukishapita sidratul muntaha kwenye mipaka ya dunia na ulimwengu mwingine wa Allah fi malakuti la haithu aljanna wal kursi wal arsh na kila kitu, Pale imeingia tu baada Sidratil Muntaha indaha, hapo unaingia katika Jannatul Mawa. Hal kuingia kwake unaingia kwa kuanzia pepo ya juu au ya chini, Allahu a'lam. Lakini kuna yani migongano baina hal ipi kubwa zaidi. Kimuomba Mwenyezi Mungu muombeni Firdaus Ala, sio tume sasa hadithi yake sema, na huko anasema al-mawa ijana pia ulaika yujzauna al-ghurfata bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyatan. Sasa anasema hizo ndio Jannatul Mawa za juu kabisa. Na Allahu a'lam, lakini popote utakapokuwa mwanzo peponi ndio ushafuzu. Akasema hapo huyu mwanamke akasema nini, nijengee nyumba kwako. Akhtarat nini, anasema aljar qabla ad-dar. Usemi huu aljar qabla ad-dar, ninakondoka pale, najua majirani wale, no, wala sitaki pale sifa za majirani wale, kawacha ile nyumba tena rahisi tena kutafuta nyingine. Kwa nini? Kwa sababu aljar qabla ad-dar, kama alivyosema pia, anasema arrafiq qabla at-tariq, anza tafuta mtu wa kwenda naye kabla ile njia, alafu ndio utafikiria njia. Shapata mtu haya sasa. Na alipokuwa anataka kuuza mtu nyumba, kauli maarufu hii sio katika Imam Abu Hanifa vile, akanadai nyumba anauza sio ngapi dinari, watu wanakuja wanataka kununua, yule aliyekuja kutaka kutoa pesa akasema, lo, hizi pesa bei ya nyumba, hadha thamanul bait fama thamanul jar, hii mshakuzia nyumba kwa bei. Sasa thamani ya jirani unaondoka kwake, neema zote nazipata kwa huyu Abu Hanifa bin Nu'man. Sasa huyu utanilipa ngapi kwa ile thamani ile? Kagutuka, niondoke hapa, nitakosa ujirani na huyu mtu wa kupiga mfano. Akaambia hapa kwa hilo sijui ngapi, hata kitoa kama hizo mara 10 basi sijakupa wewe, huondoki, kaa hapo hapo, ujirani wako na mwenyewe sitaki kununua, kaa karibu yangu na nyumba yako na pesa zako. Sasa huo ndio ujirani, au sio? Kwa hivyo hapa alipodai Bibi Asia binti Muzahim mraata Firaun, aliposema ibni li indaka baita fil janna, kwanza anaona masala yeye kinachomshughulisha pepo kwanza, utanipa ya Rabbi, nakuomba, alafu tena wanajini min Firauna, niokoe na Firauna wa amalihi, na amali zake, wanajini min alqaumi dhalimin, niokoe katika kaumu hii ya madhalim, wanajini min alqaumi dhalimin. Kwa hivyo anasema hiya talabat al-indiya qabla albayt, indaka, kataka nini ule ukaribu na Mwenyezi Mungu kabla ya nyumba. Hii a'la darajat bila shaka al-indiya min as-sabiqin al-muqarrabin insha Allah. Kwa hivyo kwake yeye, kwa mtazamo wake, imani yake ilikuwa kubwa, ile adhabu yote ile kwa hiyo ili anaomba Mwenyezi Mungu amwokoe na adhabu hii, amfanye iwe nyepesi, ilikuwa aqal ahamia min ridwanillah, umuhimu wake ni mdogo sana mbele ya nini? Radhi za Mwenyezi Mungu. Sasa hapa tukitizama, imetumika mraata Nuhi na mraata Lut. Tulisema jana tutazungumzia masala ya mraa na zauj, azwaj, na jingine kuna sahiba na kuna baal ahl na baal ahli pamoja na watoto. Tutazungumza masala watu wawili. Inapokuja kauli zauj, azawjia inapokuwa nini? Kwa sababu azawaj yashmilu nufus maa alajsam, nafsi na viwiliwili. Inapokuwa hiyo moja. Kwa hivyo akasema nini? Idha nufus wa idha nufus zuwijat, tukachukua ingine aya hiyo inaelezea. Lakini azauji maana yake nini? Zoji yani jozi, tunasema Kiswahili, sio zoji, jozi. Haya bimaana nini? Vitu viwili lazima viende pamoja, soksi ya mguu kushoto na mguu kulia, kiatu cha mguu kushoto na kulia. Azauju النصف الذي يحتاج إلى مثيله, النصف alladhi yahtaju ila mathilihi, ni nusu ambayo inahitaji mfano wake kwa pamoja ili mambo yaende. Kwa hivyo wanapoweka tawafuq walinsijam, watu wakafikiana na takafu, equivalence, equality, parity, Inapokuweko zile nini, mambo yakwenda mazuri. Waarabu sasa samni ala asal, samni juu ya asali, yani mambo mazuri, wasikilizana hali ya juu kabisa, kusikilizana na watoto wanapata. Na hapa inatumika neno zauji, uskun anta wa zawjuka aljanna. Imekuja halafu mara nyingi kalima zauji imetumika kinyume na mraa. Mraa ni mwanamke, lakini hakuna insijamu, hakuna mawasiliano mazuri, kuna ugomvi, kuna kuachana, kuna mraa kuto kupata mtoto. Haya yote yanakuja nini ilipokuwa inapotumika neno mraa. Na hiyo mraa hiyo ukitazama katika nini, katika tibaa kuna te maftuh iliyofunguka na kuna te marbuta. Wakati inapokuja te marbuta ina maana nini? Kwamba inapokuja mraa katika te marbuta inakuwa bisifa amma kwa watu wote, ta marbuta. Wa in imra'atun wa lahu akhun, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuza, imra'atu yoyote yule mwanamke. Lakini inapokuja mraa kwa maftuha kama inapokuja hapa katika Tahrim, imra'ata Fir'aun, imra'ata Nuh, imra'ata Lut, hao wote hao wamekuja kwa nini? Kwa te maftuha, yani wanawake hasa. Wanawake inapokuwa hasa inakuwa kwa te maftuha. Inakuja hapa idh qalat imra'atu Imrana, imekuja imra'ata Fir'aun, imekuja hapa imra'ati Lut wa imra'ata Nuh wa imra'ata Lut, zote ta maftuha, wanawake hasa ambao kwa waume zao. Na mraa inapokuja kinyume na zauji, zauji mambo mazuri, wanasikilizana na watoto, lakini inapokuwa hakuna watoto, inapokuwa kuna ugomvi yule, kuna baina ya mke na mume hakuna masikizano, huyu dini yake na huyu dini yake, hapa inakuja mraa kama ilivyo katika Nuh na Lut, na baina huyu mraatu Firaun Asia binti Muzahim na Firaun, hapana masikilizano, kila mmoja na njia yake. Hapa imetumika na kwa sababu ile zaujia ile kwa pamoja hamna kwa sababu azauja waslahna zauja, hamna zaujata. Ta hii inatiwa ni lugha dhaifu katika lugha, rububia katika lugha kwa dhaifu, ina uzito sana, ina wepesi sana. Asl hasa thaqil, yenye mizani kabisa. Asli ni zauji, hamna te zauja, zaujatu kama ni mwanamke. Kwa hivyo utaona kwamba mraa mwanamke yote na ndani yake kule kwa mraati kasema nini nani na Zakaria alisema wa mraati aqira asir qala rabbi anna yakunu li ghulamun, vipi nitapata mtoto na ilhali nini, waqad balaghani alkibar, nishafika utu uzima mkubwa hali ya juu, wa mraati aqir, mraa kwa sababu kaitwa mraa hajasema uzauji au kasema mraati bimaana kwamba kuna kitu bila kuwa na watoto. Aqir qala kadhalika Allah yafalu ma yasha. Na hiyo pia nyingine imekuja wa inni khiftu almawaliya min warai, watu wangu na tatazama, nikiondoka mimi Zakaria, asa nikiondoka mimi nikafa, nani atakuwa mtume mwingine baada yangu? Hata katika vizazi vyangu aje atakayerithi kazi ya kulingania watu. Akasema inni khiftu almawaliya min warai wa kanat imraati aqira fahab li min ladunka waliya, nipe wa kuongoza kwa mitume baadaye. Jalie mtoto na akabashiriwa nini? Akabadilisha, akapewa mtoto. Fastajabna lahu, yeye kasema mke wangu aqira, sio? Tukamjibu, tukamwitikia. Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya, tukamtunikia Yahya. Wa aslahna lahu zawja, hamna tena mraa, imegeuka zauja kwa sababu atakuja kupata mtoto. Wa aslahna lahu zawja, tukamjalia mwanamke mwenye kama mwanamke wa desturi mwenye kushika mimba na nini. Kuna kalima moja, kuna aqir na kuna aqra, aqma, aqm na aqr. Moja ra unafungua mdomo, yani kinaendelea kuzungumzwa bado, lakini ukifunga kwa aqm, mimi ushafunga mdomo, Khalas, hamna tena, no result. Akasema nini? Kwani alipokuwa mwanamke nani huyu Bibi Sara alipokuja kubashiriwa kwa utapata mtoto na wao wamshakuwa tuzimani, alisema nini? Fasakat wajaa waqalat nini? Ajipiga uso wake, akawa anasema nini? Nipate mtoto ajuzun aqim, kwamba khalas si mzazi kabisa, tasa. Kwa hivyo hukumu na utasa ndani, hamna sababu yote ya kuweza kupata mtoto, kama ilivyokuja katika qala fama khatbukum kule surati Dhariyat, kasema nini? Faaqbalat imraatuhu, imraat Ibrahim, faaqbalat imraatuhu, aqbalat, ile maneno yaliokuja na wale wageni malaika kuja kumbashiria atazaa mtoto na mwiteni Ismail, Ishaq, mwiteni Ishaqa. Alipoambiwa faaqbalat imraatuhu fi sarra, piga ukelele, wasaka fasakat wajhaa, akajipiga makofi usoni, akasema nini? Waqalat ajuzun aqim, kizee tasa aqim. Na kule akasema mraati aqira, aqira aqim, maneno maana moja, lakini iko tamaa shafunga mdomo, hamna tena. Ndio kaja sasa, yahabu liman yashau inatha, Mwenyezi Mungu anawapa hiba, anawatunza kila amtakaye, anawapa watoto wa kike. Wayahabu liman yashau dhukur, anawapa watoto wa kiume au nini, au yuzawijuhum dhukranan wa inatha, au mjalia akapata watoto wa kiume kwa kike. Wayajalu man yashau aqima, na umjalia atakaye aqima, tasa, hawezi kuzaa. Kwa hivyo uqum hakuna kuzaa, uqr iko tamaa. Wamraati aqira faaslahna lahu zawja. Unaona, وزكريا إذ نادى ربه ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه. Hapa dalili ya kuonyesha kuna mraa na mraa, taa maftuha, taa marbuta, yani hapa kuonyesha dalili kwamba nini, hawa mwanamke yote, hawa mwanamke hasa. Zauja ni mke ambao mambo mazuri, wanaendelea vizuri, wanaishi kwa pamoja, wanasikizana, dini moja. Dini inapokuwa tofauti, kama mraata Nuh wa Lut, hajatumika zauja, hawezi kuwa zauja. Hawa ni ile parity kwa pamoja, kitu kimoja, hakuna huyu dini yake dini yake, huyu khain, huyu ni. Kwa hivyo tazama, hakukubaliani. Lakini kuna neno moja limetumika bali, na bali manake ni mwanamume ambaye nini, ana pawa juu ya mwanamke, sayyid ni bwana, ni malik, ni zauj, ni rab albayt. Haya majina yote yatumika baal, na utaona imetumika maana moja tu, baal bi maana sanamu ya kuabudiwa. Atadharun atad'una ba'lan, mnakuja kuomba masanamu. Watadharuna ahsana alkhaliqin Allah, mnamwacha ahsana alkhaliqin. Baal ni sanamu, lakini bakia zote kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna, waume zao wenye kuwa control na kuwa miliki na kuwa ndio mabwana zao na wenye amri juu yao wake zao, buula bala wa hadha ba'li sheikha, na huyu mume wangu mzee, vipi tutapata mtoto? Baal bi maana nini? Bwana wa kutiiwa na mke. Baal wa buulatuhunna ndio kwa bwana zao na waume zao na wenye kwenye amri juu yao, wao wana haki zaidi wa kuwarejea wenyewe. Watu wazee, msikae mkazuia zuia waume zao wasiwarejee. Aya hii katika sura Al-Baqara. Kwa hivyo wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuza, kwa mwanamke ameogopa upande mume zao kwa bali, yani mumewe. Kwa hivyo bali imetumika kwa mume, lakini mwanamke anakuwa under control, anatii kwa sababu nini? Walirijali alaihinna daraja, na wanaume wanakuwa daraja yao ya kuwapa riziki zao, chakula chao, kuwavisha, kwa katika majumba na kuwatazama. Na kwa hivyo wana amri ya kutiiwa ikiwa yeye atatekeleza yale yanayotakiwa atekeleze kwa haki za mke. Lazima atapotekeleza haki za mke, na mke anastahili naye pia kumtii mume. Kwa hivyo hapa likaja kilima moja sahiba. Sahiba halitumiki ila siku kwenye hisabu huko mbele bas. Yubasaruna yawaddu almujrimu la yaftadi min adhabi yawmidhi bibanihi wa sahibatihi wa akhihi, atatamani atoe nini, atoe nini fidia watoto wake, mkewe. Hatumiki zauji, hakuna zauji, zaujia fi dunia. Kwa hiyo siku hiyo la ansaba bainahum wala yatasalun, hamna ansab, nasab iliyokwisha.
Kwa hivyo kule anakuwa sahiba kidogo anasema kule idha jaat sakha yauma yafiru almaru min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Suhba tu basi, lakini sio zaujia. Khalas, zauji imekwisha. Baada ya kufa kukata roho mmoja katika wawili, ile zaujia imeshaondoka, imebakia kule sahiba. Kwa hivyo peponi imetumika sahiba, wa sahibatihi wa akhihi, na huku katika surati Maarij pia wasahibati wa bani, wasahibati wa bani, kuna sahibati wa akhi, yani ni mke binaa sahiba, haitumiki zauji, haitumiki mraa. Mraa baada ya kusha kuingia peponi, azwaji zauji pale pale inabadilika from sahiba ila azwaji, ikiwa wote wako peponi pamoja. Lugha kubwa na mengi ya kuzungumza, ukitizama zile ayati zinavyokwenda na maneno kutumika, kila moja ina maana yake, kila moja inaleta maana yake. Wallahu alam. Taban اسمع ما إن شاء الله بهذا نكتفي، والله أعلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.